نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها الهنا فيها الدواء والشفاء.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukiendelea na kipindi chetu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzidisha mema katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Alhamdulillah, tulieleza siku ya nyuma umuhimu wa fadhail ya sadaka na ubora wa kutoa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukaeleza vipi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyokuwa ni ajwadun nas, alivyokuwa ni mkarimu zaidi wa watu, na vipi wale watu wema walikuwa wakitoa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vipi wale masahaba waliofuata nahji kama hini kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kutoa yale mali yao kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utaona hii sifa ya kutoa ni sifa ya waumini. Utaona waumini kama hawa kutoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wana fungu special wameliweka. Fungu kama hili hulitoa kwa wale wenye kuomba na wale ambao kwamba wamekoseshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utaona katika Suratul Ma'arij Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, wale waumini wana fungu katika mali yao. Fungu kama hili wameliweka special lisaili wal mahrum, kwa wale wenye kuomba na wale ambao kwamba wamekoseshwa. Na utaona katika ulimwengu hunu, katika asri yetu hini, binadamu hakuna kitu akichukiao zaidi kama kuombwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala hupendwa kuomba. Mola hupenda kuombwa, lakini binadamu hapendi kuombwa. Na binadamu kila akiombwa huwa huchukia, na Mola kila akiombwa ndio hupenda. Wewe ukitaka kumudhi mtu nenda ukamuombe, lakini watu wema walikuwa wakipenda zaidi kuwasaidia watu bila kuombwa. Utaona hata katika Al-Qur'an Al-Karim Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, wa amma saila fala tanhar, ama yule mtu ambaye kwamba mwenye kuomba amekuja kwako hutaka kitu, fala tanhar, usimkaripie, usimtolee ukali, usimfukuze, usimuondoe, usimwache patupu, mpatie. Kule kumpatia ndio ni daraja kwako wewe, kule kumpatia ndio umepata pepo. Hebu angalia, mtu ametoka tokapo, amekuja paka kwako, amejikunja kunja, amejivunda vunda kwa lengo la kutaka msaada kwako wewe, kisha wewe ndio ni wa kwanza kumkataza, wewe ndio ni wa kwanza kumkaripia. Hiyo si nahji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo si nahji ya watu wema. Watu wema walikuwa wakipenda kutoa. Yule bwana mmoja alipokuja kuombwa na rafiki yake na mtu wake wa karibu, alionekanwa baada kumpatia yule mtu kuanza kulia, matozi yakimtoka kweli kweli, mpaka yule mke wake akashangaa zaidi, wewe umempatia kisha walia, basi heri usingelimpatia, kwa sababu najua unaona utungu kumpatia ile mali yako. Akamwambia, la, mimi sioni utungu kumpatia mali yangu, bali mimi naona utungu kwa nini nisimpatie mpaka kuja kuniomba. Angalia watu wema waliofuata nahji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utaona watu siku hizi hufunga milango haswa kuogopa kuombwa, hufunga milango wakimwona mtu pengine amekuja ataka msaada, ndio wa kwanza kukimbilia Kusema kuwa hayuko, ndio wa kwanza kusema kuwa hakuna kitu na vile vitu waliviko. Ndio tukikumbuka kisa kimoja, asheun bi shay'un yudhkar. Jirani mmoja alimsikia jirani mwenzake akipika samaki, basi kwa ile harufu kumwingilia kwake akaathirika sana, ikawa hana budi isipokuwa kwenda kumwomba ule samaki, kwa sababu alikuwa na sima bila ya kitoweo na walikuwa na ilaka mzuri. Huyu jirani alipomsikia jirani mwenzake anakuja huku amebeba kibakuli, basi alikimbia mbio kutupa wale samaki, kuwatia katika chini ya kitanda, kuwaweka kwenye mfungo. Na hili ni jambo ambalo kwamba haliingia akilini, samaki aweke kwenye chini ya mfungo, kile kitanda kutaka kuweka yasmini. Basi jirani alipofika katika nyumba kama ile, alipogonga akaanza kuomba samaki. Huyu jirani akaanza kumwambia, leo sikupata bahati, nimewapika samaki wangu tena nimewatia viungo vote. Kwa bahati mbaya mzuri amekuja paka akafanya nini? Akawala. Alikuwa nimezubaa, lakini ilikuwa si paka, amewafita katika chini ya kitanda ili asipate kuombwa. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kweli wale samaki ambao kama amewafita katika kitanda wakaliwa kweli na paka. Kwa hivyo binadamu huwa hapendi kuombwa, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala sifa kama hii anayo. Na katika kutoa basi ni zaidi uwapatie wale watu ambao kwamba walioko karibu zaidi, na ukoo wako, familia yako ambao kwamba wamefungamana na ilaka zaidi, majirani zako ndio wapatie, ndio ni aula zaidi kuliko kuwapatia watu wengine. Tena hasa wapatie wale watu ambao kwamba walikuwa na chuki zaidi, wale watu ambao kwamba hukusema, wale watu ambao kwamba hukupiga vita, wale watu ambao kwamba hukutukana, basi wewe wapi? Wewe uwapende, wewe uwaunge. Ndo watu wema walikuwa katika nahji kama hini, wenyewe kuambia mpatie yule asokupatia. Si mtu amekuzuia vitu vyake na wewe ukamuonesha kuwa wajua zaidi kuzuia, la. Wewe kuwa na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitolewa Maka, tena kutolewa kwa hali ya dhulma, mpaka kafika wakati wakapanga njama katika Darun Nadwa ili wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka katolewa kima mwenye kuleta kitwa cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kilikuwa hai, ama wakimua Mtume sallallahu alaihi wasallam atapatiwa zawadi ya ngamia 100. Na ngamia wakati hono ni thamani kubwa, kama kwa lugha hii sasa kupata Prado 100. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mji wa Maka, katika fatahi Maka, anaanza kuwauliza wale Makureshi, mwadhania nitawafanyia kitu gani? Angalia nahji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wamempiga vita, hawa wamemtenga, lakini anaanza kuambia idhhabu wa antum tulaqa, nendeni nimewaacha. Kwa hivyo yule mtu ambaye kama mwenye kukupiga vita, wewe muunge. Yule mtu ambaye kwamba hakupendi, wewe mpende. Kule kumpenda kwako ndo huenda asa akarudi nyuma, ndio ikawa ile uhusiano ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza sana, innamal mu'minuna ikhwatun, yani waumini ni ndugu. Na sadaka ama usitoe kitu ambacho kwamba umekituma katika haramu. La, sadaka taka utukue kitu kilikuwa kizuri, kitu kilikuwa na thamani, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja hadithi kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali kitu chochote isipokuwa kitu kizuri. Ndo wale katika watu wema, Al-Arifu billah Ath-Thawri asema kule kutoa kitu kwa njia ya haramu, pengine umepata mali yako, mali umeatuma kwa haramu, kisha ukatia nia ukaanza kutoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kama mfano kutwahirisha nguo kutumia mikojo. Maana itakuwa ni kitu patupu, ni kitu ambacho kwamba hakina thamani. Utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kula vitu vilikuwa vizuri, vitu ambavyo kwamba ameturuzuku za halali. Ndo akasema katika Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Yani enyi mlioamini, kulu min tayyibati, tumeamrishwa tule vitu ambavyo kama vilikuwa ni vizuri, vitu ambavyo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku nazo. Kisha baada ya hapo tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kule kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema ya kukupatia ile riski, kwa ile neema ya kukujalia wewe upate chakula, basi ni katika neema kubwa sana. Hutosha kule kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupatia, basi ni kama umetoa kitu kikubwa sana, kwa sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukuzidishia. Kule kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, basi Mwenyezi Mungu pia hukupatia neema nyingine. Ndio anfik unfik alik. Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu amepata daraja ambayo kwamba ilikuwa ni kubwa, amesifiwa katika Al-Qur'anul Karim kwa sababu ya kutoa kwake. Ndio wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Basi mpaka hapa tutakoma, insha Allah. Tukipata nafasi kipindi kitakachokuja tutaeleza vipi Sayyidina Ali ametoa mali yake, vipi Sayyidina Ali amesifiwa katika nini Al-Qur'anul Karim. Tumombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tulizungumza, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها الهنا فيها